Mtanzania humuulizi wewe ni kabila gani, humuulizi wewe ni dini gani. Hivyo ndivyo tumekuwa miaka yote. Lakini haya mambo sio ya kuchezea. Msidhani kwamba hivi vitu vimetokea kwa bahati mbaya tu, wakati majirani zetu wanagombana, wanapigana, wanauana kwa misingi ya ukabila, ya udini, ya rangi na kadhalika. Hapa tumefika hapa kwa sababu ya uongozi imara wa wale ambao waliotuletea uhuru katika nchi yetu. Ni Mwalimu Nyerere ndio aliyenifanya mimi, pamoja na kuwa na rangi tofauti na wale wanaoishi kule Igunga Mwisi, lakini nikaonekana ni mmoja wao. Ni Mwalimu ambaye aliona ni muhimu kuungana na wenzetu wa Zanzibar kutengeneza nchi moja. Akashirikiana na mwenzake Karume ambaye akakubali, akamkubalia Mwalimu kwamba tuwe nchi moja. Ni muhimu tukatambua kwamba hili si jambo la kuchezea.
Sio dhambi kuleta mwekezaji katika nchi na huwezi kumkwepa. Dunia yote inafanya kazi partnership na makampuni makubwa na multinationals. Mimi ushauri wangu, nchi hii inahitaji mwekezaji zaidi ya bandarini, inahitaji partnership wengi. Tunaongelea bandari, nchi hii ilikuwa inajivunia makaa ya mawe. Sasa hivi duniani makaa ambayo yanapigwa vita. Mnaweza mkawa mnaongelea bandari hapa, zikaja teknolojia za kuleta mizigo kwa kutumia solar panel kutoka Marekani, bandari ikawa ni useless. Sasa hivi kuna artificial intelligence, Google baada ya muda mchache inaenda kufail kufunction. Kwa kimsingi uwekezaji hakuna mtu anaokata, na hakuna namna Tanzania inaweza ikasurvive bila nchi nyingine. Hata hii biashara, hili shamba la mzawa, hili sio la mzawa, ni kwa sababu ya lack of exposure. Ukiwa na hela nchi hii leo duniani, unaweza ukanunua nyumba Tel Aviv, unaweza ukanunua nyumba New York, unaweza ukanunua nyumba Dubai, lakini ukiwa mgeni huwezi kununua nyumba Tanzania. Unasikia hii nchi yetu, ardhi yetu, ni kwa sababu ya lack of exposure. Kwa kukataa uwekezaji ni jambo baya sana.
Tunatambua kama wabunge kwamba ukizungumzia bandari unazungumzia mambo mawili makubwa. Kuna swala la mpaka na kuna swala la biashara. Tulidhihirisha kwamba tunazungumzia swala la biashara kwa sababu mpaka inahusu national security. Kwa hivyo tulidhihirisha kwamba swala la usalama na ulinzi wa bandari litaendelea kuwa chini ya mikono ya serikali na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa tunazungumzia swala la kushughulikia biashara ambayo duniani kote hamna serikali inaweza kufanya biashara vizuri. Kwa tukaona hili ni jambo la maana. Lakini muhimu sana, kampuni ya DP World ikija hapa haiji kama ilivyo. Kwa mkataba huu na kwa maana yaliyopo na sheria za Tanzania zilizopo, hata bila mkataba huu, sheria ikija hapa lazima isajiliwe Tanzania. Itasajiliwa kwa sheria zetu kupitia BRELA. Kwa haitakwenda DP World tu, DP World Tanzania imesajiliwa BRELA, BRELA ofisi ya BRELA ipo chini hapo kwa sheria zetu za Tanzania. Kwa maana hii hata bila mkataba huu wakileta fyongo tuna uwezo wa kushughulikia kwa sheria zetu. Hili litupa comfort kwamba we are safe as a country. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo tuliona ni jambo la maana.
Mabadiliko na mageuzi ya kisiasa na kiuchumi bila shaka ndio mwendo wa binadamu na jamii zote. Kila siku unajaribu katika jamii, katika kundi unamoenenda kufanya mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi na kijamii na kadhalika. Na mabadiliko haya yanatakiwa yawe ni mabadiliko ya kwenda mbele na juu zaidi ya hapo ulipo. Hayo ndio mabadiliko tunayozungumzia katika maana ya reforms. Sio mabadiliko tu kwa sababu unataka kubadilika au kubadilisha, lakini unajaribu Kuboresha hali ulionayo ili iwe tofauti na ulivyo leo, ili kesho yako iwe ni bora kuliko jana yako.
Mwaka 1976 wakati Mwalimu Nyerere anazindua tawi la umoja wa wanawake wa chama cha TANU UWT pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alisema tumemaliza jukumu la ukombozi wa kisiasa, tunaingia kwenye ukombozi wa kiuchumi. Na huu ukombozi, uhuru wa kiuchumi ni mgumu kweli kweli. Alisema hiyo mwaka 76. Labda mzitafute hizo nukuu zake. Kwa kweli yeye aliamini katika sekta ya ushirikiano wa serikali na private sector. Mnaweza mkasema kweli serikali ilikuwa inafanya biashara peke yake. Si kweli. Mheshimiwa Rostam hapa nilikuwa namtajia Watanzania wenye asili kama ya kwake waliokuwa nakaa kijijini kwetu huko. Ndio walikuwa na zile mashine za kututengenezea unga wa mahindi. Walikuwa ni jamii yao. Sisi tulikuwa hatujui mashine kabisa. So tulikuwa tunajua kutengeneza unga wa uwele kwa kutumia jiwe. Lakini waliokuwa na sekta binafsi walikuwa hawa. Sekta ilikuwepo. Kwa hiyo ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma ulikuwepo. Sasa naomba tusije tukapotosha nchi kuzani kwamba sekta binafsi Tanzania haikuwepo. Ilikuwepo. Hawa kina Lema hawa. Kina Lema ni watu kutoka Kilimanjaro. Ndio walioleta sekta binafsi Singida. Si kwa tujui maduka. Ndio walileta watu kutoka Moshi. Kuletea maduka, kununua nguo na nini. Sekta binafsi ilikuwepo.